WCB, wengine wanataja kina Juma, Romy Jones, hivi ameongezeka Dulla Makabila, kuna kina Lukamba, wote wana haki ya kuongea na kuendelea kurusha maneno katika hili.
Kwanza ukizungumzia watu ulioongelea hapo, DIAMOND usimweke kwa sababu DIAMOND yuko busy sana na mambo yake, watu waelewi. Nikwambie leo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa yule ni Nasibu Abduli, ila Jumamosi na Jumapili ndo DIAMOND Platnumz. Kwamba kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa DIAMOND ni mfanyabiashara, yaani anakuwa yuko ofisini, anapokea watu, anaajiri watu, anatoa mishahara kwa watu. Yaani Jumatatu mpaka Ijumaa DIAMOND Platnumz ni mfanyabiashara, ila Jumapili na Jumamosi ndio msanii. Kwa sasa DIAMOND kishavuka sasa hivi ni msanii mfanyabiashara. Ndio maana hata tukiwa Chato, tukiwa Taifa, wanasema mkurugenzi wa Wasafi TV anakaa hapa, mkurugenzi wa EFM anakaa hapa, mkurugenzi wa Clouds anakaa hapa. DIAMOND ni mkurugenzi wa Wasafi, sawa. Kwa hiyo sasa usimlinganishe na mtu yoyote, unakuwa unamkosea kwanza. Na DIAMOND amzungumzie mtu yoyote, DIAMOND amtumi mtu yoyote. Kila mtu ana njia zake, Juma ana njia zake, Aristotle ana njia zake, Isa ana njia zake, Balevo ana njia zake, wote wana njia zao. Lakini mwisho wa siku kuna utaratibu wa kazi wa Wasafi. Huu ndio utaratibu wa kazi huko pale Wasafi. Lakini ukizungumzia huku mtaani, kila mtu ana njia zake. Mimi na ofisi yangu na njia zangu. Kwa hiyo